Mimi nina ijaza, sina shahada. Sina shahada kabisa hata moja. Lakini hao mwenye shahada haya anaonyesha shahada yake faida yake tu basi. Na mimi muoneshe kutokuwa na shahada faida yake. Mimi nina ijaza, sina shahada. Hakuna mtu aliyosoma katika jana Afrika Mashariki kama yeye. Kwanza tumesoma pamoja amo mpaka tukamaliza, ikatofauti mimi na yeye ni wa kwanza na wa pili. Kisha baada yake akaenda kusoma Unguja kwa ulamai kina Habib Ali Badawi, Sheikh Salman Alawi, kina nani kina nani. Kisha akasoma Sudani kwa ulama wa Sudani. Kisha akasoma Kiingereza akapata diploma. Akasoma Kifaransa akapata PhD. Akasoma Geneva akapata economy. Akasoma sijui wapi, akaona shahada 7 za alamia ambao mimi sina hata moja. Hata wale muhafidhina Ustadh Muhammad hata shahada, hata mimi na shahada kumshirika, mimi sina shahada kabisa. Lakini hao mwenye shahada haya anaonyesha shahada yake faida yake tu basi. Na mimi muoneshe kutokuwa na shahada faida yake. Mimi nina ijaza, sina shahada. Ama khatibu alipokuwa ni kijana hapa akatoa khutba katika maulidi, jamaa akaathirika, kina Sheikh Omar Salim Batefu, Sheikh Omar Al-Amudi, kina Mzee Naji na wazee wa Mambrui wakakutana pale pale, tujengeni madrasa. Kwa nini si kushindwa? Wakamshauri mzee, mzee akamwambia, mkitaka jengeni na sisi tutaka tujenge hapa hapa. Jamaa mwingine ataka jenge kule ndio moyo, kabla ijengwe hapa hapa. Kuna kishamba cha Sheikh Abdurrahman pale, akapewa zile gharama zake za kishamba, ndio kajengwa madrasa pale katika ardhi ya Riadha. Na akafikiria ndio kwa aina gani, akana hakuna mtu alinufaisha Mambrui kama Hababa Nur. Ndio akamkula nini? Madrasatu Nur kwa ajili ya Hababa Nur binti al-Habib Saleh. Kwa sababu ni mama zao wote, ni mzee wao, ni mama Kishar Saidi, ndio ile Madrasatu Nur. Siku akafunguliwa kalikuwa al-Habib Omar. Akal Habib Omar, akal Sheikh Muhammad Qasim, akal Sharif Khitami, waka ulama hapa kukamiminika na picha ziko. Ukaenda kwa Muhammad Ali Abdullah Abud Toba utazipata picha nyingi sana unazo. Na pengine Muhammad Omar Al-Amudi pia unazo kule nyumbani kiasi za kufunguliwa Madrasati Nuri na Al-Habib Omar na kina Sharif Saidi wako na masheikh wakubwa kubwa. Ndio ikafunguliwa Madrasati Nuri tarehe 30 Rabiul Thani mwaka 1382, tarehe 30 ya Septemba mwaka 1962. Kwa mpango mwingine kama mimi ndio mwenye kusomesha hapa, masala hayakubali kueleza kwa urefu, lakini inshallah taala Madrasati Nuri iko hapa hapa na itarudi. Ile ni fitna ile ingia, kisha baadaye itarudi kwa namna ya miujiza na nyinyi mtaona.